E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa LADYNAA. Baada ya LADYNAA bwana kuwa ameposti kipande kifupi cha interview ambayo RAYVANNY bwana alifanya baada ya kutoka UK kwenye ile show ambayo walienda Zari Boss Lady, RAYVANNY pamoja na Gigy Money ambayo inaitwa Zari is All Right Part, ambayo ilifanyika London, ilikuwa ifanyike na Birmingham, lakini mambo yakaingiliana ikafanyika tu London, Birmingham haikufanyika. Sasa Gigy Money pamoja na Zari Boss Lady wao walisema hawajalipwa, lakini RAYVANNY peke yake yeye alisema amelipwa, na anasema kwamba kutokana na utaratibu wa management yake, maana yake ukimwona ameingia kwenye show jua pesa yake yote kashalipwa. Unaona bwana. Sasa LADYNAA alikuja na kumsifia sana RAYVANNY kwamba bwana ni mtu ambaye amekuwa mkweli na nini, si mtu muongo muongo kama ambavyo walifanya wengine, kwa sababu LADYNAA anasema kwamba Gigy Money alilipwa pesa yake yote na akaonyesha mpaka ushahidi wa miamala, lakini mwisho wa siku ameingia Tanzania, Gigy Money akasema hata yeye hajalipwa. LADYNAA akaja akasema msanii pekee atakayepata uraia wa UK atakuwa anakuja anavyojisikia kwa heshima alokuwa nayo na atafika mbali. Thanks my brother for the respect and appreciate. Anasema bilionea unatoka kwako na mabegi hujalipwa, inakatalia hoteli unajifanya professional. Few. Anasema kwamba tokinao nitakuposti hadi naingia kabrini. Huyu akaja akasema Zari alibeba mabegi kwa ajili ya kuja kutembea bwana. Alikuja kabisa kwamba alijua kabisa huna pesa ya kumlipa, akubeba mabegi kwa akili ya kuja kwenye show yako. Chezea Zari wewe. Alikuja kukupa za uso, ndio maana unaweweseka mpaka leo. Yeye habari hana. Huyu akaja akasema kwamba yana akikumbuka pressure Zari, kwamba yani akikumbuka pressure Zari kashasahau. Huyu akaja akasema kwamba analipwa hela mingi kama nani. Anasema kwamba plastic granny. Anasema kwamba yes, unaweza ukafanya plastic surgery ya mamilioni. Lakini haiwezi kabadilisha ukweli kwamba ana miaka 45. Huyu akaja akasema we dada, una hela gani ya kumlipia huyo Vanny Boy, ya kumlipa huyo Vanny Boy? Wewe unaposti kajumbe kachafu, kwamba wewe unaposti kajumba kachafu, ishi na watu vizuri. Anasema kuna leo na kesho. Ukija huku Bongo unagombana na watu, huko Ulaya unagombana na watu, yaani kila sehemu unagombana na watu. Anasema ndugu zako hawakupendi, mama yako mzazi hakupendi, na ndio maana mama yako anawaposti wale Wahindi, sio wewe chokora. Umezalishwa watoto baba zao hawajulikani, utakuja kufa mdomo wazi. Mtoto wa Kiislamu ufe usifiwe na sio ufe watu wafurahie. Do. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyo hiyo aliyolipwa chui ni makaratasi eh. Anasema punguzeni makasiriko wewe, wazazi wake wameingiaje hapo? Huyu akaja akasema kwamba he, mbona makasiriko hivyo? Kaongea na Zari Boss Lady, wewe unaropoka kijumba kichafu unakijua wewe au unaropoka tu? Hebu ache ujinga bwana. Mwingine pia akaja akasema wewe promoter feki, sasa umeanza kuwadanganya washamba wa Ulaya, utawatapeli pia. Huyo RAYVANNY apewe uraia wa Uingereza kwa vigezo vipi? Labda huo uraia wa UK unaununua dukani siku hizi eh? Anasema kwamba kama kununua soda tu, unataka kuwadanganya watu kuwa wewe ndio mtoaji wa uraia wa Uingereza. Na kama kweli huyo RAYVANNY alilipwa pesa yote, mbona hakuperform hata wimbo mmoja huko Birmingham kwenye White Party? Nani alizuia kuperform? Wewe mposti Boss Lady hadi siku mitoto yako isiyokuwa na baba itakapokufa, tuone kama itabadili kitu. LADYNAA akaja akasema kwamba bora ulale sebuleni Ulaya kuliko chumbani Mburahati. LADYNAA bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba enyewe hicho kichwa chako kimebeba uji wala si akili. Ulikuwa wapi basi umzalishe mtoto ili apate baba? Ama kazalishwa na baba, ama kazalishwa na babako au mumeo? Makasiriko peleka kwa yuanyanya. Yakaja akasema kwamba bicho lako limejaa kinyesi tu kama huyo promoter fake LADYNAA aliyezalishwa na kutelekezwa watoto wake na baba yao.
Huyu akaja akasema nakuuliza hivi ajuza wewe, kwani LADYNAA kuomba chakula alisha watoto wake, wewe utafia hapo Tanzania without going anywhere. Anasema kwamba kwa sababu tu unatumia maruga ya matusi, shame on you. Anasema kwamba mwanamke mkubwa ambaye una watoto ibilisi kabisa wewe, kwani huwezi kufugia kwako, kwani huwezi ukafagia kwako. Anasema mwanamke mkubwa bila bongo akili. Anasema kwamba ndio maana society imekutenga wewe, akili zako za kwamba wewe akili umeuzia kwa yule ajuza wa South Africa. Kwa sababu kwamba baadhi ya Watanzania wanapenda sana kujipendekeza kwa Mganda hovyo hovyo, wanaboa kweli kweli. Anasema kwamba hayaonagi hata baya, yani yako kama yamerogwa. Yakaja akasema Zari ni kiboko yako dada, alafu nadhani uraia kwamba uraia unaamka tu alafu unaupata kirahisi rahisi. Danganya baadhi ya Watanzania walio wajinga kama wewe. Yakaja akasema kwani mnashobokea Zari Boss Lady ni Mtanzania jamani? Kama kudanganya ni Uganda huko, asitudanganya Watanzania. Sema wewe kwamba sema wewe, mimi si shoboki na mtu wala nipo kwa Mange Kimambi tu. Anasema mtu alikwambia mnalala na makokoro chiro mmoja wa shamba na bando zenu za bukubuku, alafu leo bado mnaendelea kumshobokea. Yakaja akasema kwamba dado natakiwa ujieleze sana, kaka RAYVANNY kanyosha kwamba dada utakiwi kujieleza sana, kaka RAYVANNY kanyosha maelezo. Ni hivyo wabongo wanapenda kushobokea yule bibi kidude kozi, wanajua kabisa atawapa nini attention, kumbe anawaona mafara tu kama anavyomuona yule kibenteni chake. Mimi naamini mpaka mtu akiposti kuhusu show ni kwamba atakuwepo, ni kweli, ni kwamba tayari imeshakubaliana. Huyo Bitukinao ana chambi kwamba huyo Bitukinao ana chambi bwana. Anasema kwamba kasha nini? Tushamshtukia kitambo mno. So yeah.